Mkurugenzi wa Alpha Group Limited, kwa jina naitwa Karim Dakik, ambayo ni distributor wa TPC. Kweli kwa kipindi ya hii muda mfupi tumepata changamoto ya sukari na mapungufu kwa sababu moja, najua kwamba wananchi kwa jumla, najua hali ya hewa imechangia sana kusababisha indirectly ile situation, lakini sisi kama mtu ya wakala na kampuni ni tunahusika kwamba tuendelee kutoa ile huduma kwa wananchi kwa jumla, hasa hawa watu wa chini ambayo ana matumizi yake ni hadi nusu kilo na kilo moja. Okay, sasa tunapata sukari kwa jumla iko na hofu kwamba itakuwa na mapungufu ya sukari. Hapana, hakuna mapungufu, lakini hatuna sukari ya kutosha ya kuhudumia watu wote wakati mmoja, lakini ile kiasi ambayo tunapatikana kila siku ambayo anasababisha kupunguza ile pressure na ile hofu kwamba sukari baada ya siku moja mbili itakuwa hatuna na nini. Mimi nataka wananchi kwa jumla kujua, kufahamu kwamba sukari ipo. Okay, usikuwa na ile hofu, na tutaendelea kutoa ile huduma kwa wananchi kwa jumla, na pia kwa tunafuatilia ile maelekezo ya bei ya serikali ambayo kilo moja kwa mtaani haizidi zaidi ya 3,000. Okay, mtu kama amepata changamoto kwamba sukari mtaani nani kwa mtaa kwa wilaya fulani nataka kupata ile huduma aje kwangu. Okay, tutatoa ile huduma kwamba hata kuzia kilo moja mbili, ambayo sio kazi yangu, lakini kipindi ya hii muda lazima tutoa ile mashirikiano, hususan kwa ile mtu ambaye haina ile nguvu ya kununua kilo 3 kilo 4, mahitaji yake ni kilo 1, atapata hapo. Na tunajaribu in general kwa jumla ni kwamba ile kiasi ambayo tunapata tunauza mfuko moja mbili tatu, tunakadiria kwamba ile mteja anakaa wapi na nini, tunachunga vizuri kabla kutoa, kabla kuuza kwa mtu yeyote, kwamba tunahakikisha kwamba ile mtu sio dalali. Mimi nataka watu kujua, ondoa ile dalali katikati. Okay, kama watu wa biashara ananua ile sukari, tunayo sukari ya kutosha, lakini kama dalali inaingia katikati, ni maana to control ile bei itakuwa ni ngumu, na hii sio kazi yangu, mimi sina ile nguvu ya kuweka macho kila kona. Kwa kifupi nataka kusema I guarantee and tunaamini kwa mwezi wa Mungu, okay, kwamba tutaendelea kutoa ile huduma and tunatoa mashirikiano na serikali pia, anasimamia analinda sisi kwamba okay, tukuwa na ile mgao ya hakika. Kwa mfano pia ni changamoto ya pili ambayo ni jirani yetu kama nani mkoa wa Manyara pia ana shida ya sukari, na pia tunaangalia wilaya ya Karatu Monduli pia ile access ambayo tunapata ni lazima tuangalia ile soko ya huku kulinda ile kiasi ya quantity ambayo tunaacha soko la Arusha. Hatutaki kwamba tunapanga kwamba hii mzigo ni ya Arusha wakati jirani yetu hapa nakuwa na mapungufu, atakimbia kwa soko ya Arusha. Ni maana hakuna ile stability katika ile huduma kwa wananchi, kwa ile sukari ambayo inapata bei nafuu. Kama nakuta kwamba nani mtu ya nje ananua, ipo tayari kununua kwa bei ya juu, ni maana ile tamaa katikati watapata, lakini kipindi ya hii muda ondoa ile tamaa kwa watu wa jumla ambaye kunahudumia anapata sukari, ondoa ile tamaa to serve our people. Okay, kipindi ya hii muda sina zaidi ya kusema hapo, lakini maelekezo ya serikali iko wazi. Tunayo kwamba kibali ametoka, tunategemea mwisho wa mwezi huu na mwanzo ya February.
Inaanza kutoka, hata mimi nimeshaanza ku negotiate na baadhi ya makampuni ambayo yanayo ile kibali kununua kwao kuleta hapo pia ya kupunguza ile pressure. Hii ni kauli au hii ni guarantee kama tunafanikiwa wiki ya kwanza nafikiri meli ya pili itaingia. Nimeanza kuongea na kampuni ya kuuzia mimi kiasi tu, ameniambia okay, mzee Karim, tusubiri kidogo mpaka kuhakikisha ile meli tumeanza kushusha, tutauza. Okay, hii ni step B ambayo lazima tuleta sukari ya kutosha tuondoa ile kero ya watu. Asante.